Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Pacome Zouzoua pamoja na Aucho. Hawa ni wachezaji ambao walipata majeraha makubwa makubwa sana, hasa Pacome alipata majeraha makubwa katika mechi ya Yanga dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club, na kupelekea yeye kupata maumivu makubwa kabisa katika mwili wake. Lakini pia hata Yao Yao hali yake na alipata majeraha makubwa kutokana na timu hiyo ya Azam dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilikuwa ni pasua kichwa, lakini pia mechi ambayo wananchi walipoteza alama tatu na alama tatu hizo wakazichukua matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club. Sasa hali za wachezaji hawa zimeendelea kuwa mbaya, lakini hatimaye mwanahabari msemaji wa klabu ya Young African ALLY Kamwe ameweka wazi na kufunguka kabisa baada ya majeraha hawa kupata majeraha, wachezaji hawa kupata majeraha makubwa kutokana na matatizo ambayo yalitokea katika upande wa timu ya Azam ambao walicheza faulo na kupelekea wao kupata majeraha. Lakini sasa ALLY Kamwe ameweka wazi kuhusiana na maendeleo ya wachezaji hawa. Tunatambua Pacome Zouzoua hali yake ilikuwa ni mbaya sana na alikuwa anatibiwa huko Ivory Coast akitibiwa na madaktari wa huko, lakini pia tunaona Aucho naye hali yake ilikuwa ni mbaya sana, naye alikuwa anafanyiwa matibabu, lakini pia Yao Yao. Lakini sasa hivi kwa upande huu, kwa sasa hivi ALLY Kamwe ameweka wazi na kusema kwamba Pacome Zouzoua mchezaji ambaye ni profesa ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana uwanjani na amekuwa akishinda hasa katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Amefanya kazi kubwa sana, hata Al Ahly aliwahi kuwafunga kwa kusawazisha goli ya 1-1. Amesema 80% yuko vizuri, hali yake ni nzuri, amerudi kwenye ubora wake. Yani madaktari wa Ivory Coast wamefunguka na kuweka wazi kwamba hali yake ni nzuri na anaendelea vizuri. Kwa hiyo ALLY Kamwe ameweka wazi kwamba 80% yuko vizuri na ataanza kufanya mazoezi hivi karibuni. Kwa hiyo hali yake ni nzuri, ni mchezaji ambaye mashabiki wa Yanga walikuwa wanamwaza sana, ikiwa Yanga atacheza na Mamelodi kama Pacome Zouzoua hayupo itakuwaje? Maana wanatambua umuhimu wake na mchango wake, jinsi ambavyo huwa anajituma anapokuwa uwanjani na jinsi ambavyo huwa anaforce ushindi. Kwa hiyo sasa hivi ni furaha kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga baada ya kusikia habari hizi nzuri kabisa za Pacome Zouzoua kuweza kurejea kwenye ubora wake, yani kupona na kuanza kufanya mazoezi. Mambo ni mazuri, maana siku nazo zimekaribia, tarehe 30 Machi mwaka 2024 sio mbali, ni hapo tu, bado siku tu zinahesabiwa siku tu ili siku yenyewe iweze kufika, hatimaye tuweze kushuhudia robo finali hiyo itakuwaje, maana wananchi wa Tanzania nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia hata Aucho naye hali yake haikuwa nzuri, lakini sasa hivi tayari ALLY Kamwe ameweka wazi kwamba naye hali yake ni nzuri kabisa na ataanza kufanya mazoezi hivi karibuni, ataanza kufanya mazoezi hivi karibuni, ambaye mchezaji ambaye mpaka sasa hivi atabirika kama atapona na kuweza kucheza mashindano haya robo finali ni Yao Yao Attohoula Kouassi, ndo bado haijulikani kama atapona au la, maana hali yake bado mpaka sasa hivi sio nzuri kabisa. Aliumia maeneo ya paja kwenye mfupa, kwa hiyo hali yake bado sio nzuri mpaka sasa hivi. Huyo ndo haitabiriki kama atacheza katika hatua ya robo finali au la, mpaka sasa hivi bado haijulikani, kwa hiyo itakuwaje. Lakini wachezaji muhimu kabisa Pacome pamoja na Aucho, hawa hali zao ni nzuri kabisa. ALLY Kamwe ameweka wazi wanaendelea vizuri kabisa na wataanza kufanya mazoezi hivi muda sio punde, lakini pia hata Kibwana naye ataanza kufanya mazoezi hivi sio punde. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwa upande wa mashabiki wa Yanga, maana walikata tamaa, waliwaza sana itakuwaje katika mechi yao hiyo katika hatua ya robo finali itakuwaje. Kwa hiyo ni mambo mazuri na ni habari nzuri kabisa kwa upande wa wanajangwani, kwa upande wa mashabiki wa Yanga, kwa habari nzuri kabisa hizi ambazo ALLY Kamwe ameweza kuweka wazi. Yanga ni timu ambayo imekatiwa tamaa sana, hata wachambuzi walikuwa wanachambua kabisa tunaona wakisema kwamba Yanga wanapewa 30% tu za kuweza kushinda mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia wakaipa 70% Mamelodi kwamba wenyewe wanaipa 70% ya kushinda, licha kwamba Yanga wameshaikatia tamaa. Hata wachambuzi walikuwa wameikatia tamaa kwa jinsi ambavyo wanachambua. Ni kweli kinachoongeleka ni kweli kilivyo. Ukiangalia ubora wa Mamelodi imekamilika vizuri kwa kweli, na timu kubwa kwa kweli ambayo ina kiwango kizuri, lakini pia Yanga na yenyewe imekamilika, lakini wao ndio wamechambua hivyo kwamba Yanga wanampa 30% ya kushinda dhidi ya Mamelodi, lakini Mamelodi wanampa 70%. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimeongeleka? Inawezekana maneno haya yakawa kweli au yasiwe kweli, lakini kitakachoamua ni dakika 90 zenyewe ndizo zitakazoweza kuamua kwamba je, Yanga atashinda au hatashinda, au Mamelodi atashinda au hatashinda. Kwa hiyo dakika 90 zenyewe ndizo zitaenda kuamua mchezo huu.
Bado siku tu, tarehe 30 Machi mwaka 2024 sio mbali, ngoja tushuhudie tuone ni kipi kitaenda kutokea. Je, wananchi watamwadhibu Mamelodi au wataadhibiwa? Una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya robo finali, mechi ya tarehe 30? Una maoni gani? Yanga atamwadhibu Mamelodi au ataadhibiwa? Maana Yanga atakuwa nyumbani, yeye ataanzia nyumbani, lakini raundi ya pili atawafuata kwao huko Afrika Kusini. Toa maoni yako kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya Mamelodi, unaonaje? Afu nasi tutaipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media. Huja